Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF liwakumbusha timu zinazoshiriki ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara kwamba halitatoa leseni kwa mchezaji yeyote ambaye timu haikuleta mkataba wake wakati wa maombi ya usajili, na hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 67 vipengele vya kwanza, cha pili na cha tatu ambacho kinaeleza juu ya usajili huo na cha nane ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania toleo la 2016 na 2017. Kila timu inatakiwa kuleta nakala tatu za mkataba wa mchezaji ili kamati ya katika sheria na hadhi za wachezaji iweze kupitia TFF iweze kuidhinisha mikataba hiyo, na baada ya hapo timu na mchezaji wanatakuja kuchukua mikataba hiyo kwa hapo TFF. Na kumbuka kanuni ya 68 kifungu kidogo cha 8 inataka kulipia kiasi cha shilingi 50,000 kwa kila timu itakayokuwa inaingia kucheza. Kwa mujibu wa afisa habari wa shirikisho la soka Tanzania TFF Alfred Lucas amesema ni kutimiza wajibu wake ili kuondoa migogoro kati ya timu na mchezaji itakapokuwa zinaanza mashindano ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania. Ni sheria hizo ambazo zimewekwa na shirikisho la soka Tanzania. Hatimaye.